Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Shule ya Msingi Msinga iliyopo Wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa choo bora cha kisasa cha walimu, hali ambayo imekuwa ikihatarisha usalama wa afya za walimu. Hayo yamebainishwa Januari 31 mwaka 2019 na mwalimu mkuu wa shule hiyo Pankrasia Tesha wakati wa hafla ya kukabidhiwa mradi wa choo bora cha kisasa cha wanafunzi kilichojengwa kwa ufadhili wa ubalozi wa China nchini Tanzania.
Changamoto nyingine tuliyoko nayo ni ukosefu wa choo na nyumba za walimu. Walimu wetu wamekuwa wakiishi nje ya mazingira ya shule, na hiyo inakuwa ni vigumu kwao kuwahi kazini kwa muda mwingine kutokana na umbali huo. Hivyo tunaomba Mheshimiwa Balozi wa China utuangalie changamoto hii tuliyoko nayo ya nyumba na choo kwa ajili ya walimu, sababu sasa hivi wanafunzi wetu wamepata choo kizuri na cha kisasa, lakini walimu wao bado tupo katika hali tete. Tuna imani hilo pia utalifanyia kazi.
Akizungumzia ujenzi wa choo cha wanafunzi, Mwalimu Tesha amesema walipokea shilingi milioni 32 kutoka ubalozi wa China nchini Tanzania kwa ajili ya ujenzi wa choo hicho ambacho kimekamilika kwa asilimia 95 na kwamba kitawawezesha wanafunzi kupata huduma safi na salama.
Utatuwezesha pia walimu kufanya kazi tukiwa tunajiamini, kwa sababu watoto wetu watakuwa wanapata matumizi mazuri ya choo na kujiepusha na magonjwa mbalimbali ya mlipuko, na watoto wengine wale wadogo ambao sasa hivi inakuwa ni shida kwao kupata kuweza kujistiri katika choo tulivyonavyo, wale watoto wa darasa la awali, la kwanza, la pili na la tatu. Kwa kupata ufadhili huu, nadhani itatusaidia sana sana kukuza taaluma katika shule ya msingi Msinga. Tunaomba wananchi wote tumshangilie kwa makofi Mheshimiwa Mkurugenzi, Mheshimiwa Afisa Elimu. Kabla ya ujenzi wa choo hiki, shule yetu ilikuwa na choo chakavu sana.
Akizungumza Mwalimu Happiness Usiri na Evelyn Kingalu wamesema wanalazimika kutumia choo kilichopo kwa kuwa ni mazingira ya kazi na kuiomba serikali na wadau wengine kuwasaidia ili kuweza kupata choo kizuri na cha kisasa.
Kwa kweli kwa leo tumefurahi sana kupata choo kizuri cha wanafunzi. Hapo awali kilikuwa kibaya sana, hakifai, lakini leo tumepata kizuri. Kwa kweli tumefurahi sana.
Na shughuli nzima kabisa ishakamilika.
Tunawapongeza.
Kwa hiyo Mheshimiwa sana Balozi wa China pamoja na Mheshimiwa sana Balozi Shio, tunawarudisha kwa ngoma ya kienyeji kwenda kule mahali.
Changamoto tulionayo ni kwa upande wa walimu, choo cha walimu kwa kweli bado. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba waendelee kutufadhili tuweze kupata choo kizuri cha walimu wa kike cha kisasa ambacho kitaendana na hadhi yetu sisi walimu.
Hali hii kweli inatutesa, lakini kwa sababu ni maeneo ya kazi hatuna budi kufanya hivyo, hatuna budi kutumia choo chetu hicho choo. Lakini pia tunaushukuru ubalozi wa China kwa kutupa msaada wa choo cha wanafunzi. Kulikuwa kuna choo cha wanafunzi na choo cha walimu, lakini kuhusiana na choo cha wanafunzi hilo tatizo nadhani limeondoka. Tumepata choo cha kisasa kizuri zaidi.
Mkuu wa Wilaya ya Moshi Kippi Warioba ameahidi kutoa robo ya fedha wanazopata katika ofisi yake kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa choo cha walimu ili kuwaondolea adha wanayokabiliana nayo kwa sasa.
Na sisi tunakwenda kujitafakari na mkurugenzi, hata kile choo cha walimu kile balozi nitakutafutia hela kidogo, kuunga mkono pale. Kuna kahela kadogo hivi natoa kadogo sana kwa mwaka. Sasa natawanya sehemu nyingi, lakini kwa kuwa ndio mmekuwa na bahati na mwaka toka umeanza tunajiomba, kwa hiyo nitaleta kidogo. Mkurugenzi namwacha, najua nimeshambana sehemu nyingi, kaniambia hapo utaniua, utachukua nguo yangu tu, lakini na pale kwangu tutamega kidogo katika kile tunachopata, tutachukua 1/5 ya kile tunachopata kwa mwaka, tutaleta hapa kwenu.
Akizungumza Balozi Innocent Shio amesema watatumia shilingi milioni 2 iliyobaki kwenye ujenzi wa choo cha wanafunzi kuanza ujenzi wa choo cha walimu, kwa kuwa kinachotumiwa kwa sasa kiko katika hali mbaya na kinasikitisha.
Tunajaribu kujifunga mkanda, hela iliyobakia tupate choo kizuri cha walimu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, uko hapa, nakuomba kusimama ili ombi kutoka kwako kwanza lilikuwa ni maelekezo. Nakuomba kweli ushindilie hilo ili walimu waweze kuwa na choo. Choo wanachokitumia sasa hivi kako pale kale kamabati pale, kwa kweli kanasikitisha.